Shoga yangu Mwantumu, ina maana leo ndo tuna mkosi kiasi hiki. Kama ni kugu ili kugu limepitiliza. Yaani toka tumeingia hapa hakuna hata mbaba mmoja aliotushobokea. Hata hivyo Zai, sioni kama kuna haja ya kulaumu sana kwa sababu leo kuna uhaba wa wababa. Wababa sijui wamefungiwa ndani, kwa sababu nikiangalia hapa naona tajiri ni mmoja tu, Bosi Guram. Tutafute namna ya kumtega mtega huyo, kama ataingia kwenye mtego sawa, la sivyo basi leo tumekosa.
Bwana Guram, hivi wewe huwa unatumia dawa gani ili kuwanasa watoto wadogo kama hao wakupende kupitiliza? Maana wanakupenda watoto, wanakupenda muda wote, wanakuangalia hapo, nadhani wanakuongelea wewe. Mwandambo, mimi sijawahi kutumia dawa eti ili kusudi nipendwe na wanawake. Hilo swala sijawahi kufikiri kulifanya, na muda huo mimi sina. Sijawahi kutumia dawa. Basi hivi vitoto vya siku hizi ni vimalaya, kwa sababu vinakuangalia kimalaya malaya. Alafu kwa nini vinapenda watu wazima? Mimi nashangaa kweli, hivi ni vimalaya malaya eh? No, hapana. Hawa watoto sio malaya. Hawa wanaangalia sapampa, pesa, hela. Kwani wewe walishawahi kukutega Mwandambo? Hata siku moja kuna binti hapa ulishawahi kuja hapa akakutegatega eh? Kama alikutega basi alikuona una hela.
Namtaka Sam Cheupe. Aishe, nini tena?
Hii pombe hatuwezi kelele.
Makelele sasa ajau tena. Kashalewa huyo bwana, atoke nje.
I don't care anything. Siogopi mtu yoyote yule, kama kuniua niueni. Namtaka Sam Cheupe.
Anataka mbemende mtoto wa watu.
We mkaka mweupe nakutaka.
Kelele. We bibi, pombe zinakuchanganya wewe.
Acha zinichanganye, acha zinivuruge, lakini mimi namtaka wewe mkaka mweupe. Sam Cheupe nakutaka.
Wewe Sam, njoo uchukue takataka yako.
Nachoka mimi. Nachoka mimi baba yenu Clemence Mwandambo. Kumbe huyu mama naye ana umalaya wa kisasa eh? Huyu si ana miaka mingi, huyu si mkubwa huyu. Huyu mkubwa ana 52 kama sio 52, 54. Ni mama kabisa huyu bibi. Bi Kachala ni wa zamani kweli, yes. Hujadanganya Mwandambo. Bi Kachala ni wa zamani na tunamjua, tumekuwa naye huyo ni mama kabisa. Tena sio mama, kavuka kwenye umama huyo. Huyo ni bibi kabisa huyo. Lakini mapenzi hayana umri. Umri ni namba tu. Mtu anaweza kufall love kwa mtu yoyote. So usishangae kashavurugwa, pombe zimempanda kichwani, basi anataka kile anachokitaka. Mimi sidhani sana Mwandambo mimi, lakini nadhani kama ni aina tu ya umalaya fulani hivi unamchanganya, ni umalaya tu. Nachoka mimi.
Namtaka Sam Cheupe. Siogopi mtu yoyote yule, kama kuniua niueni.
Hizi kelele anazopiga sasa mimi ndo zinanichosha zaidi.
Namtaka Sam Cheupe.
Nachoka mimi. Nachoka, nachoka. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Haya Masai, unaenda wapi? Unapeleka wapi bwende hilo? Nakuuliza nijibu, unakwenda wapi?
Nakwenda kutuliza ghasia.
We sasa ukisikia ntakuntaku, ntakuntaku ni hiyo uliokuwa nayo Masai, kwa sababu ni umwasho fulani hivi wa kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Wewe kazi yako inaishia hapa getini. Hata mshahara wako wenyewe unaishia hapa getini. Mambo ya ndani huko hayakuhusu.
Hapana, siwezi tulia. Nataka nikatulise ghasia. Mimi kazi yangu ni ulinzi. Kama ni ulinzi na nimesikia kuna furugu, lazima nitulise. Kwa nini wewe unanitulisa?
We bwana, mimi sijakutulisa. Mimi nimekuelekeza tu kama kiubinadamu kwamba vitu vinavyoendelea humu ndani wewe havikuhusu. Yupo huku Dula Mbabe atamalizana nao, mlinzi wa humu ndani. We kazi yako ni kulinda hapa nje. Tulia getini, fanya kazi yako. Mambo ya ndani humu hayakuhusu bro. Umesikia baba? Kausha.
Alafu kijana, wacha nikuulize swali. Kwa nini napenda kutoa maelekezo katika kazi ambazo hazikuhusu? Wewe, mimi nakufahamu. Wewe ni muombolezaji.
Wewe muombolezaji wa nini? Sio muombolezaji, labda muombolezaji bibi yako. Mimi ni mwimbaji au mtumbuizaji kwenye baa hii kubwa kabisa ya kifahari.
Haya, kama wewe sasa ni mbwetosaji, mtumbuizaji katika baa hii, kwa nini napenda kuja kutoa maelekezo katika mahali ambako haikuhusu?
Wewe nawe bana unakaza kichwa wewe. Acha kukaza kichwa. Sasa mimi hapa siondoki kwa sababu wewe huruhusiwi kuingia humu ndani.
We mkaka mweupe nakutaka.
Hizo ni vurugu kweli, Bi Kachala analeta vurugu kalewa, lakini hayo mambo hayakuhusu.
Acha zinichanganye, acha zinivuruge, lakini mimi namtaka wewe mkaka mweupe.
We kaa hapa nje kausha. Dula Mbabe atafanya hiyo kazi, kazi ya kwake.
Sam Cheupe nakutaka.
Wewe kwani wakati unapewa kazi na mkataba uliambiwa wewe mipaka ya kazi yako ni ipi?
Bosi alisema nafanya kazi getini, lakini kama nakuwa na furugu, mimi ni kama askari wengine nakwenda kutuliza ghasia. Baba lai, nipishe nipite.
Oya we, mimi nishakwambia mambo ya humu ndani hayakuhusu. Siwezi kukuruhusu upite. Hamna kupita, usije ukaingia humu ndani Kapasuliwa na chupa kwenye kichwa hicho kibinuka kama mtungi wa shisha, baadaye nikapewa kesi mimi. Kwa nini sikuwa mwangalifu na Mmasai?
We mkaka mweupe na Ai. Sikiliza furugu zinafunguluma huko ndani. Sikiliza vitu vya bosi vinavyopasuliwa namna hiyo. Ha, siwezi kalia kimya kitu ya namna hii. Naomba nipishe njia. Bwana, pisha njia. Na hesabu mpaka tatu nipishe njia we bwana. Toa kichwa hiyo ilobinuka kama na pelo kwenye. Pisha. Ngoja nikachukue lungo. Sam, samahani kwa kuchukua muda wako. Nilikuwa na jambo nataka nikwambie mimi.
Hebu tuliza hicho kigugumizi kwanza Bikidawa. Najua dhahiri ni kitu gani ambacho unataka kuniambia. Maana nilikuwa nawasikia toka muda tu mnanizungumzia, oh Sam, sijui handsome boy namtaka. Yaani kiufupi ni kwamba yule rafiki yako ananitaka, si ndio? Yule bibi, si ndio?
Ndio, lakini
Lakini nini Kidawa? Ukweli ndio huo, ananitaka toka kitambo tu. Na mimi nilikuwa nafanya makusudi, nakuja tu na vaa zangu vesti kama hivi, naachia kifua, tatu za kutosha, malingolingo tu hapa na pale, ili mradi ni watege, na akashajaa kwenye mfumo. Sasa mwambie hivi kwamba yule kijana is very expensive, ni wa gharama sana, sijui kama anaweza kunihudumia.
Sam, yule bibi ni ana hela. Ana hela nyingi kabisa, yule ni taita mzuri tu. Anaweza kuwalisha pombe walevi wote wa Tabata na Sinza na pesa zikabaki. Yaani hata akitaka afanye huo mchezo kila siku anauweza. Ana hela yule. Lakini mimi nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba Sam, mimi ni kweli alinituma kwamba nije nimwambie, nije nimsaidie kukwambia kwamba anakutaka, kwa sababu yeye mwenyewe hiyo confidence hana. Yaani sijui tu wewe kijana una nini kiasi kwamba hadi Bi Kachala na pakala pakala yake yote ile anashindwa kukufesi na kukwambia ukweli. Lakini mimi sijaja kumsemea yeye. Mimi mwenyewe nakutaka Sam.
Unasemaje wewe Bikidawa?
Nakutaka, nakupenda, nakukunda chande, na niko tayari kukupa chochote kile unachokitaka Sam, ili mradi tu uwe na mimi.